Kwa kweli ni kitu cha kumshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Mungu ninajua kwamba yeye hashindwi. Mtoto walimleta, huyu mtoto sio mtoto wangu, ni mtoto wa mme wangu. Lakini akiwa kama ni mtoto wa mme wangu anafanana kama mtoto wangu. Tumekuja hapa asubuhi, walimleta jana. Jana walivyomleta mtoto huyu alikuwa hali, alikuwa aongei, alikuwa halali, yani yuko hivyo hivyo amesimama hivi. Baada ya kumfikisha nyumbani tukawa tumemuombea, basi akakaa. Alipokaa tukakaa hapo tunaomba tunaomba, baadaye akakaa hivyo hivyo.
Ameteseka muda gani? Umekuwa naye muda gani huko?
Yaani huyu mtoto ameteseka baada ya miezi miwili kwa kuwa alikuwa na mama yake.
Alianzaje kuteseka?
Kuteseka kwake aliokota kitabu shuleni. Alipokipeleka kwa mama yake, hasa kitabu kikawa kitabu. Mtoto akawa aongei, mtoto akawa hali, akawa halali. Lakini tulipomfikisha mahali hapa mtoto akafunguka. Tunamshukuru Bwana. Jina la Mungu libarikiwe.
Sasa hivi amekula.
Sasa hivi wamempatia chakula akala, alafu wakampa na juisi akanywa. Tunamshukuru Mungu.
Haya jamani, unayo furaha mama wewe kwanza?
Kwa kweli mimi ninayo furaha nyingi sana. Yaani Mungu sina cha kumpa. Mahali alipo Mungu azidi kuniona mimi nilivyo. Mimi ni mdhaifu, azidi kupigana kabisa. Ninamshukuru Bwana Yesu.
Subiri hapa. Dada, jina lako nani?
Linda Wilson.
Unaitwa nani?
Linda Wilson.
Wilson. Jamani, makofi na vigelegele. Mama anayo furaha. Baba yake yuko hapa?
Baba yake yupo.
Baba yake njoo. Kaa karibu na mke wako, mbona unakaa mbali? Au mnakaa kila mtu na ukuta wake nini?
Hamna. Tunakaa chumba moja. Tunakaa wote.
Tuambie, mtoto wako unaona maajabu?
Kwa kweli namshukuru Mungu, naona maajabu. Alikuwa aongea, alikuwa afai nini? Nilimleta jana. Akulala, amelala, amesimama, hataki kula. Lakini leo namshukuru Mungu. Naona maendeleo yake ni mazuri.
Unayo furaha?
Naye furaha sana.
Hebu sikiliza, unaitwa nani?
Wilgius.
We?
Wilgius.
Wilgius. Wilgius. Wilgius bwana alikuwa anamvuruga huyu mama kuhusu wokovu. Anaambia ulokole ni upumbavu, ni ujinga, mnaokoka wapumbavu nyinyi. Huyu mama akiomba, huyu anamvuruga kweli. Akishaweka za kwake za pombe, anamuona huyu mpumbavu. Lakini baada ya kumshika huyu sasa, na yeye ndio leo ameingia kanisani kwa mara ya kwanza. Yako matatizo ni ya muhimu sana yaweko, ili kusaidia waume zetu waokoke, wake zetu waokoke, wazazi wetu waokoke, majirani zetu waokoke. Kweli sisi kweli? Sasa akitoka hapa nini Wilson akaona mwanae amepona, hata tukana tena. Atakuwa anawaambia watu mnaotukana walokole msiwatukane tena. Na yeye atakuwa shahidi mwaminifu. Na leo Wilson atatoa mizigo kabisa. Utatua leo?
Ataitoa.
Anaitoa yote. Aliyewaunganisha ni binti huyo. Anaitwa nani nimesema? Kokubanza. Mama unalia furaha. Furaha. Ndani kulikuwa azivi mbili mbili. Lakini leo Mungu atafanya jambo jipya. Bwana awabariki. Aibariki ndoa hii kabisa. Adui aliyesimama na kuleta mizigo isiyobebeka ishindwe kabisa. Na mbariki mtumishi Mungu, mbariki kwa kazi za mikono yake. Bariki familia yake. Bariki kazi zake. Hata Bwana Umsamehe kwa kila jambo, ukampe rehema na kumtunza na kumbariki, hata watu washangae kule kijijini Ibura, katika jina la Yesu.